Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Ikhwata al-imani wal-islam, tukijumuika katika siku ya Ijumaa katika mwezi wa Rajab, moja katika miezi mitukufu ambayo tumetajiwa katika aya ya Qur'an na kubainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake alipotueleza katika Hijjatul Wadaa, alipowahutubia Waislamu waliomkusanyikia kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuhudhuria ibada ya hija ikiongozwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakawa wameenda kuchukua ibada moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile walivyochukua ibada zingine kama sala, saum na zinginezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia na akatuambia na sisi kuanzia masahaba akisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Angalia uzuri wa Uislamu kwamba sisi tunapofanya ibada tunafanya vile alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali tunafanya vile alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Muislamu katika dini yake amejidhibiti katika mafundisho ya Qur'an aloteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anajidhibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila anachokifanya cha ibada na katika dini, kwamba Waislamu matendo yao yamedhibitiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an, na matendo yao yamedhibitiwa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Hii ni moja katika raha ya Uislamu kubwa, kwa sababu Muislamu hajapangiwa na Mwarabu wala hajapangiwa na mzungu wala hajapangiwa na Mwafrika wala hajapangiwa na yoyote. Muislamu popote alipo anajua kwamba mimi nimepangiwa na Mola aliyeniumba na nimeletewa na kufundishwa na mtume aliyetumwa na huyu Mola aliyeniumba ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ninayoyafanya yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matendo na vitendo na maneno yamepokelewa yote hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena si maneno ya mtu mmoja kwamba anaeleza habari ya Mtume ama matendo ya Mtume, kwa mikakati inayojulikana katika kukubali mapokezi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa masahaba waliokuwa ni watu waadilifu, wakawa ni wenye kupokea, ima wanatueleza matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wanatueleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wanatueleza mambo yaliyofanyika mbele ya Mtume na Mtume akayakubali, ima kwa kunyamaza ama kwa kupongeza. Wakatueleza mpaka hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haia zake na namna yake katika ibada, mpaka namna anavyosujudu, anavyosimama, anavyorukuu, anavyokaa tashahud, yote hayo yameelezwa kwa nidhamu ambayo ni ya kudhibiti ya hali ya juu. Hii ndio hali ya raha katika Uislamu, na hili halina tofauti wala ikhtilaf wala mizozo, kwamba kila Muislamu anajaribu kufuata vile ambavyo ilivyo katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo ya masahaba walivyopokea na waliowapokea masahaba kama ni tabi'in, na waliowapokea hao tabi tabi'in, na waliokuja baada yao al-aimma, al-fuqaha, al-muhaddithin, mpaka kudhibitiwa mambo ndani ya vitabu na kila kitu kiko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa katika upande wa swala aliwaambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini vile mnavyoniona nikiswali. Alikuja kuzungumza pia upande wa hija na matendo ya hija, akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu matendo na ibada ya hija, kwa sababu aliwafanyia kwa vitendo na wao wakiona masahaba, na walikuwa ni masahaba wengi waliojumuika na kukusanyika kwa sababu ya kupokea ibada kubwa kama hii ya hija kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja katika Hijjatul Wadaa. Ilikuwa ni mazungumzo makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na maelfu, makumi ya elfu ya masahaba waliojumuika kutoka sehemu mbalimbali. Ikawa kila mmoja amepokea yale matendo kwa namna alivyoshuhudia na kwa namna alivyohakikisha. Wakawa masahaba baada ya hapo ni wenye kutawanyika na kurudi makwao. Ikawa ni moja pia katika kudhibitiwa, yalidhibitiwa baada ya kuonekana na kushuhudiwa. Miongoni mwa mambo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii ya Hijjatul Wadaa, ambayo baada ya hapo hakuja kuwa tena na mkusanyiko mkubwa uliopatikana kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hiyo tuweza tukasema ndio mkutano mkubwa wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujumuika na masahaba kwa idadi kubwa namna hiyo. Ikawa baada ya hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi tena kwenda kuhiji, akawa sasa anaendelea kufundisha akiwa Makka, na watu wakija kwake wakijifundisha, wakiuliza, na wengine wakitumwa haswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda sehemu mbalimbali, kama kuwakumbusha watu yale waloyasikia na waloyaona, ili wafanyiwe tena tajdid, wafanyiwe kujadidisha, kufanya upya yale wanaoyajua, wawekewe sawa. Ikhwata al-iman, hadha huwa al-Islam. Huu ndio Uislamu ambao hauna nafasi ya mikono ya watu ndani, hauna nafasi ya marekebisho ya mtu yoyote, hakuna nafasi ya kukosolewa na mtu yoyote, ila yule ambaye hajauelewa Uislamu, ila yule ambaye anataka kukosoa kilazima kwa sababu yeye haelewi, ama kwa sababu ya chuki au kwa sababu ya kutofahamu. Lakini kila nyanja za kimaisha pale ambapo Uislamu unazungumzia, hakuna kitu chochote wala hakuna ideolojia yoyote wala fikra yoyote wala manhaji yoyote ambayo inaweza ikatekeleza mahitaji ya watu zaidi ya Uislamu unavyotekeleza mahitaji ya watu popote walipo, katika hali yoyote, katika mambo ya maisha ya kawaida, katika mambo ya biashara, katika mambo ya uongozi, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya usalama, katika mambo ya afya, katika mambo ya relationship, matangamano kati ya watu na watu, katika mambo ya uhusiano wa watu ambao wana dini tofauti, katika kila jambo utakuta kwamba lau tungeusoma Uislamu vizuri na tukauelewa vizuri, basi tungekuwa sisi tuko mbali sana. Angalia tunapojiuliza, lau usomaji wetu tunavyousoma au tunavyoisoma katiba ya nchi Lau usomaji wetu tunavyoisoma katiba ya kiulimwengu ya kawaida ya binadamu ikawa angalau nusu ya namna hiyo au thuluthi tatu ya namna hiyo, tukaweza kuisoma dini kwa namna tunavyoisoma katiba na kuichambua, na dini pia ikasomwa namna hiyo na ikachambuliwa, basi watu wangekuwa wanaifahamu dini vizuri sana na wangekuwa wanajitambua, kumbe sisi tuna jambo ambalo limetuweka vizuri lakini hatujalielewa. Kumbe sisi tuna mambo mazuri tukiangalia katika malezi ya majumbani kwetu, kati ya baba na mama na watoto wao, masala ya mirathi, mambo ya ndoa, mambo ya matatizo ya ndoa, mambo kila sampuli. Lau watu wangekaa wakachambua Uislamu, hebu leo tuchambue Uislamu, tuwapate wale ambao ni wasomi wa kidini vizuri, watufahamishe kuhusu swala fulani, dini yetu ya Kiislamu imetueleza vipi. Hebu tupeni uchambuzi wa aya zote zinazozungumzia swala fulani ambalo limekuwa na tatizo katika jamii, na hadithi za Mtume zimezungumzia vipi swala hili, na wale waliojitahidi katika ulama wamelizungumza vipi swala hili. Lau tungekuwa na mfumo namna hii, basi tungeweza sisi kuishi ni watu ambao hawana mfano katika maendeleo, ni watu ambao hakuna mfano wao katika maendeleo, katika ustaarabu, katika usalama, katika maendeleo, katika uongozi, katika usafi, katika ubinadamu, katika utajiri, katika kila jambo. Hakuna mtu ataweza kuwafikia umma kama huu wa Kiislamu. Lakini je, Uislamu sisi tunausoma namna hiyo? Lau utakutana na watu 10 barabarani ukawauliza kuhusu katiba inasemaje kuhusu kitu fulani, atakuchambulia, utafikiri yeye ni muhusika wa waloweka hiyo katiba, bila hata kujali, na anaifahamu vizuri, na anaposhikwa pia anaweza akajitetea, hata kotini yuko tayari kwenda kuchallenge. Lakini hebu mlete katika Uislamu, hebu nifahamishe nidhamu ya familia katika Uislamu. Unafahamu vipi wewe nidhamu ya familia tu katika Uislamu, ama nidhamu ya malezi tu katika Uislamu, ama nifahamishe tu mambo ya uongozi katika Uislamu? Yani sisi tumefanya Uislamu, chembelecho moja katika wanazuoni wakubwa wanavyosema, sisi tumetia Uislamu kamba ya shingo, tukafunga msikitini, tukaondoka. Yani Uislamu tumeufunga kamba, tukamfunga msikitini, kumaanisha kwamba tutakuja tu tuswali, tukimaliza Uislamu umeisha. Yani Uislamu tumeuhusisha msikitini peke yake, ni swala, ni saumu, ni itikaf, ni kusoma Qur'an, ni kufunga nikaha msikitini, yani yale yanayofanyika msikitini. Sijasema hayo si Uislamu, ni Uislamu, lakini Uislamu tumeuacha msikitini peke yake. Hatutoki na Uislamu nje ya msikiti kwenda kuangalia biashara zetu tunazifanya vipi Kiislamu, matangamano yetu sisi na wafanyikazi wetu ni vipi, sisi na watoto wetu ni vipi, malezi yako namna gani, uongozi uko namna gani, usafi uko namna gani, usalama uko namna gani, maisha yetu ya kawaida yako namna gani. Tutakapoamua kuweka Uislamu katika maisha yetu, ndio tutaishi kwamba sisi ni Waislamu ambao wanaishi na Uislamu. Mmoja katika wanazuoni vile vile alisafiri kwenda sehemu za magharibi, wala hatumaanishi kwamba magharibi wametushinda kwa nidhamu. Wako waliowashinda pia kwa nidhamu. Alienda matembezi katika sehemu za magharibi, ulimwengu wa kimagharibi. Aliporudi, katika jumla ya maneno aliyoyasema, anasema nimeona Uislamu bila Waislamu huko nilikoenda. Raaitu al-islama biduni muslimin au bighairi muslimin, walamma raja'tu ila biladi raaitu almuslimina bighairi islam. Anasema nilipoenda huko magharibi nimeenda kuona Uislamu bila Waislamu. Yani nidhamu zao ni za Kiislamu, lakini Waislamu wenyewe hakuna. Yani hata sehemu ambayo hakuna Waislamu, lakini namna ya maisha watu wanavyoishi yamefanana na ya Kiislamu, kwa nidhamu ya usafi, kwa watu kuwa wakweli katika kazi zao, kwa watu kutofanya mambo ya wizi, kwa watu kuchunga kazi zao.
Kwamba hili ni jukumu langu mimi. Kwa hiyo nimeenda nikaona Uislamu, lakini sijawaona Waislamu. Na niliporudi kwetu sasa sehemu ya Waislamu, nikakuta kwamba kuna Waislamu wengi, lakini Uislamu nikaona haina sura. Kumaanisha kwamba tunaishi ni Waislamu, lakini matendo yetu hayawakilishi Uislamu. Hali zetu hazionyeshi Uislamu. Usalama hakuna, usafi hakuna, nidhamu hakuna, ni ulevi umejaa, uzinifu umejaa, uchafu umejaa, kuvamiwa, wizi, yani kila mmoja anapatiliza nafasi ya kuiba. Kwa hiyo nazungumza haya yote kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkusanyiko mkubwa aliokusanyika na Waislamu katika Hijjatul Wada, katika mambo aliyozungumza, alizungumza khutba ambayo imekusanya maisha yote ya Waislamu. Kwa hiyo tumejaribu kulakhis bila kusoma khutba yenyewe kwa sababu haiko katika munasaba wake. Lakini Mtume aliwaelezea Waislamu kuhusu maisha ya Kiislamu. Sasa katika mambo aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada, baada ya kuwafahamisha kwamba mushikamane nyinyi Waislamu, muwe kitu kimoja, hata kama amiri wenu atakuwa ni kutoka Habasha, kwa sababu Waarabu walikuwa wanajua rangi isiyokuwa yao ni ya kutoka Afrika. Yani watu ambao hawakufanana na Waarabu kwa rangi ilikuwa wanajulikana wametoka sehemu ya Habasha, yani tuseme ndio inawakilisha Afrika. Ndio Mtume akasema hata kama amiri wenu atakuwa ni wa kutoka Habasha, kumaanisha atakuwa ni mweusi, rangi yake tofauti na yenu, sehemu yoyote ile, basi shikamaneni naye na muwe na tabia ya kumtii na kumsikiliza. Akazungumza masala ya uongozi, akakanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wasiwe na mfarakano, wasitengane katika mambo ya dini, wajaribu kuwa na kitu kimoja katika mambo yao, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa. Mtume anasema kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na jamaa. Akazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya mambo kueleza habari ya mwezi wa Rajab ambao ndio mwezi tuko nao, na tukaeleza baadhi ya mambo katika juma iliyopita tukiwa katika kukamilisha, lakini sio leo kwamba yatakamilika, kwa sababu moja katika matukio makubwa ya Kiislamu yalopatikana katika tarikhi ya Kiislamu ilikuwa ni tukio la Al-Isra wal Mi'raj, tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa safari kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis kwenda mpaka mbingu ya saba. Hayo si mazungumzo ya kuelezwa kwa siku moja ya Ijumaa na dakika 30. Na kwa kuwa ni munasaba ya tarikhi kwamba tukio hilo limepatikana ndani ya mwezi wa Rajab, kwa arjahul aqwal, kwa kauli ambayo ndio yenye nguvu zaidi katika wanatarikhi na wanahistoria, ni kwamba ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Hatutoligusa kwa leo, insha Allahu taala tutatengea tena majuma mawili ya kueleza hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Isra na Miraj ilikuwa vipi, kisha ikapatikana Isra na Miraj, ndani yake kukawa na mafundisho gani, pamoja na yanayoendelea sehemu ya Isra na Miraj ambayo ni sehemu ya Baitul Maqdis, na tukio zima la masala ya vita vya Gaza na ndugu zetu Waislamu na matatizo yote yaliyopata kwa muda wa mwaka mzima au mwaka na miezi minne takriban. Tuna darasa nyingi ambayo twafaa kusoma katika tukio la Isra na Miraj yenyewe, kwa nini ilikuwa iende Baitul Maqdis na kuna nini Baitul Maqdis, kisha tuliunganishe na tukio hili la hivi sasa linaloendelea katika Middle East, sehemu ya Mashariki ya Kati katika ulimwengu wa Kiislamu, ili kuweza kufanya istintaj, tuweze kutoa natija na matokeo na result Ya mafungamanisho haya ya Al-Isra wal Miraj, Mtume kupelekwa kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis na yale aloyaona, kisha na haya ambayo yamejiri na yanaendelea kujiri, na tujifunze kutokana na kazi iliyofanywa na ndugu zetu wa Gaza. Hatuzungumzii Gaza kama kundi la watu ama kundi fulani linalopigana. Tunazungumzia Gaza kama Gaza, watu wote kuanzia waliozaliwa wadogo mpaka wazee wao wanaishi katika maisha sampuli gani, na waliweza kufanya maajabu gani, na kitu gani kilichowafanya waweze kufanya maajabu hayo ya watu kunyeshewa silaha kila aina, kama vile mvua inavyonyesha ama mawe inavyonyesha ama vumbi inavyonyesha, lakini watu hao mpaka leo hawako tayari kusalimu amri wala hawako tayari kuinua bendera nyeupe ya kuonyesha tumejisalimisha. Mpaka leo wakawa wanaweka masharti ya kwamba lazima vita vistopishwe na visimame kwa masharti yetu, sio kwa masharti yenu. Watu hao ni sampuli gani? Je, ni masahaba wa zama hizi kutupatia real image ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani ni watu ambao wanatupa labda sura halisi ya masahaba walikuwa vipi. Hatuwaiti kwamba wao ni masahaba Sheikh, lakini mtu anaweza akatupa sura halisi ya waliotutangulia nyuma walikuwa vipi. Ama ni kama Mola anatupa rasail na message kutuambia nyinyi mlikuwa mnasikia habari ya masahaba, watu walipigana, watu walinusuriwa, watu walijitoa muhanga, watu walifanya nini. Labda mlikuwa wengine wenu hamwamini. Hebu angalieni wenzenu wa Falastini wanafanya nini. Walianzia kwenye kurusha mawe, walikuwa hawana hata hiyo risasi, wakafika mpaka kiwango cha kutishia kwamba hatuko tayari kujisalimisha mpaka tumalizike sote. Hadha, hatuzungumzi kwamba sisi ni wahamasishaji wa kisiasa, wala hatuzungumzi kwamba sisi twazungumza siasa za kiulimwengu tumezileta kwetu. Twazungumza mafungamano ya Baitul Maqdis na Uislamu na tukio la Isra na Miraj na yaliyojiri na yanayoendelea kujiri na yatakayokuja, kwa sababu si mwisho. Ukisikia kiyama kiyama kiyama, basi kile kichwa cha kiyama kiko Baitul Maqdis, kiasi ambacho umeambiwa mpaka ardhi ya kukusanywa watu siku ya Mashar ni Sham, na Sham ni huko huko sasa Baitul Maqdis na Palestine na kina Syria na kina Jordan na kina wapi. Hayo maeneo yana historia ya kipekee kwa kila dini, si kwa Waislamu, si kwa Wayahudi, si kwa Wanasara, si kwa Wakristo, si kwa kina nani. Historia ya pale mahali kila dini inafahamu. Tofauti ni kwamba namna anavyofahamu Muislamu ni tofauti na namna anavyofahamu Myahudi na namna anavyofahamu Mnasara. Tukimaliza takmila ya mazungumzo tuliotangulia kuzungumza, tunapopitiwa na munasabat kama hizi na tunapopitiwa na historia kama hizi, isije katika fikra ya Muislamu anayetusikiliza kwamba labda makhatibu hawana mapya ya kusema, isipokuwa wanasubiri kila mwezi, wanaangalia mwezi huu kulikuwa na nini ndani yake, wakatueleza. Ikawa sasa ni mizunguko tu ya maudhui hayo kwa hayo. Wacha sasa tuingie Rajabu, tuingize fadhila Rajabu. Wacha tusubiri Shabani, tueleze fadhila Shabani. Wacha tusubiri Ramadhani, tueleze fadhila Ramadhani. Wacha tuje. Haijamaanisha kwamba watu hawana maudhui ya kuzungumza wala topic za kuzungumza, lakini Muislamu anapopitiwa na tukio katika dini, kumaanisha tukio hilo tayari ni dini, na Muislamu anatakiwa alifahamu hilo tukio kwa sababu ndo linambakisha katika msimamo wake wa kidini, na tukio kama hilo ndo linamweka katika hali ya kujitambua yeye kama Muislamu, kumbe mimi niko na historia katika maisha, dini yangu ni dini ya historia.
Natakiwa niyakumbuke hayo yaliyotokea, niweze kuishi nayo na nisiyasahau, na nisipozungumziwa nitasahau. Na Qur'ani imetuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mtume anaambiwa kumbusha, kwa sababu ukumbusho unawafaa waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza katika mimbar ya Hijjatul Wada, katika jumla ya mambo aliyosema, anasema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Zama zimekorogwa korogwa, lakini zimekusanyika tena, yani ule muda umerudi tena katika mzunguko wake, umejiweka katika namna alivyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile mikorogo ya binadamu ya kubadilisha miezi, ya kupeleka mbele au nyuma kwa sababu ya malengo ya kimaisha, ya kisiasa au ya kibiashara, mivurugo yote hayo Mtume anawaeleza masahaba kwamba yamemalizika, mambo yamerudi katika namna yanavyotakiwa yaende, alivyoumba Mola mbingu na ardhi. Inna zamana qad istadar, hakika muda umezunguka na wakati umezunguka ukarudi kama vile alivyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi, na masiku yakarudi katika hali yake. As-sanatu 12 shahran, akasema mwaka ni miezi 12. Na hili pia Muislamu, hata kalenda yake Muislamu imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata majina ya miezi imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mwaka ni miezi 12, minha arba'atun hurum, akasema katika miezi 12 hii ya mwaka kuna miezi minne mitukufu. Akasema thalathun mutawaliyat au thalathatun mutawaliyat, akasema mitatu katika miezi minne hiyo imefuatana. Akasema Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajabu Mudar. Akasema miezi mitatu ya kufuatana ambayo ni miezi mitukufu, kwanza ni Dhulqaada, pili ni Dhulhijja, tatu ni Muharram, ya nne ni mwezi wa Rajab alladhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi ambao uko kati ya Jumadul Akhir na Shaaban. Yani mipangilio Mtume aliyazungumza. Sasa ukiambiwa baina aljumada wa Shaaban, ina maana kuna Jumada, kuna Shaaban, kuna Ramadhan, kuna Shawwal na kuna Safar, kuna Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Awwal. Na hii ni tarikhi ya Kiislamu na kalenda ya Kiislamu. Ikiwa Muislamu hakujua si faradhi, lakini utakuwa umekosa kujua historia yako, umekosa kujua tarikhi yako, umekosa kujua hata majina ya miezi ya Kiislamu. Na ni dharura mtu ajue, kwa sababu ibada za Kiislamu zimefungamana na mwezi. Unapotizama mwezi wa Hijja ni kuanzia Dhulqaada, watu wanajitayarisha kwenda Dhulhijja wakatekeleza ibada, Muharram wakawa wanarudi, baada ya hapo tena ni Safar, baada ya hapo ni Rabiul Awwal. Ndani ya Rabiul Awwal kuna kutambua kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ni historia katika Uislamu. Baada ya hapo kuna mfungo saba ambao ni Rabiul Thani, kisha Jumada al-Awwal, Jumada al-Akhir, kisha unapata Rajab, ndani yake kuna ibada mbalimbali, ndani yake kuna masisitizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanya mambo ya kheri. Baada ya hapo kuna Shaaban ambayo ndani yake kuna masisitizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga na kutoa sadaka na kumswalia Mtume. Baada ya hapo kuna Ramadhan, ndani yake kuna mambo yake fulani ya ibada. Baada ya hapo kuna Shawwal, ndani yake kuna kufunga siku sita za mwanzo au siku sita ndani yake. Utakuta kwamba kalenda ya Kiislamu imejaa matendo mema ya kidini ambayo twafaa kuyatekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusema hivyo akasema miezi mitukufu hii ni mitatu iliyofuatana na moja ambayo ni Rajab iliyoko kati ya Shaaban na Jumada al-Akhir. Baada ya hapo, tukikumbuka nyuma katika khutba iliyopita, ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala Katika kutuelekeza kufaidika na masiku matukufu kama haya, alituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndio kikomo tulichokomea, musidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu kama hii, kwa sababu katika masiku matukufu ukifanya matukufu yanakuwa na thawabu maradufu, na katika miezi mitukufu ukafanya mambo ambayo si matukufu, basi utakuwa na malipo ya madhambi maradufu. Tumeelewana Kiswahili vizuri? Kwamba wewe unapofanya mema ndani ya miezi mitukufu, mema sampuli yoyote, basi unakuwa na thawabu zaidi, kwa sababu wewe umeheshimu siku aloheshimu Mola, umetukuza mwezi alotukuza Mola. Na kutukuza siku ama mwezi ni kufanya mema ndani yake. Wapi hadithi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika jumla ya miezi mitukufu kama hii ambayo inajulikana ni al-ashhurul hurum, akasema kuelekeza masahaba akimwambia sum minal hurumi watruk. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sum minal hurumi watruk, funga katika miezi mitukufu hurum, al-ashhurul hurum ndio kusudio la al-hurum. Funga katika miezi mitukufu na uache, yani funga na uache kufunga. Inamaanisha kwamba usifunge mwezi wowote kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Lakini katika miezi mingine mitukufu Mtume anasema ametuwekea kaida maalumu ya kufuata. Anasema funga utakavyoweza katika miezi mitukufu na uache baadhi, yani funga unavyotaka na uache unavyotaka. Sasa kwa uchache, ili wewe usikose kufunga na usikose kutekeleza amri hii, hata kama ni amri ya sunna, lakini angalau kama tulivyotangulia kusema, funga Jumatatu Alhamisi, Jumatatu Alhamisi, Jumatatu ndani ya mwezi. Kisha katika mwezi huo ufunge zile siku tatu ambazo ni al-ayyamul bidh, tarehe 13, 14 na 15 ya mwezi wa Kiislamu. Hii ni sunna kila mwezi, lakini kwa uchache wewe ikiwa hukuwa na ada ya kufunga katika miezi mingine, basi katika hii miezi mitukufu ikiwemo Rajabu, jaribu kuwa na sunna, jaribu kuwa na uradi. Uradi maana yake ni kuwa na kitendo kizuri cha kudumu cha kufanya wakati maalum au siku maalum. Tufunge Jumatatu, Alhamisi, tarehe 13, 14, 15. Hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosisitiza. Aliulizwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar katika hadithi ambayo ni mursal, hadith mursal, aliulizwa hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu Rajab? Akasema naam, wa yusharrifuhu, na akakariri neno hilo mara tatu, wa yusharrifuhu wa yusharrifuhu. Yani Sayyidina Abdullah ibn Umar aliulizwa, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, je, Mtume alikuwa akifunga Rajabu? Akasema naam, alikuwa akifunga. Wa yusharrifuhu, na alikuwa akitukuza mwezi huu wa Rajabu. Kwa hiyo hizi athar za mapokezi ya hadithi yatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishughulika na ibada mbalimbali na kujitahidi katika mwezi wa Rajab. Ikiwa umeafikiwa kufunga wewe, sum yauman watruk yauman, na Mtume ashatwambia afdalu siyami siyamu Daud, bora ya funga ni funga ya Nabii Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga leo, kesho akifungua, kesho kutwa akifunga, nyingine akifungua. Yani Nabii Daud alikuwa akiishi namna hiyo. Na kwa wale ambao wana madaktari wa kuzungumza nao mara kwa mara, wakielekezwa namna ya kula na nyakati za kula na vyakula ambavyo wanatakiwa wale kwa sababu ya kupunguza mwili na uzito na kilo, wewe hata usiwe na haja ya kupiga simu kwa daktari. Wewe ukishafuata hizi nidhamu za Kiislamu tu, sum al-ithnain, funga Jumatatu Alhamisi, funga 13, 14, 15. Ikiwa umeona hiyo bado haijakusaidia, basi rudi katika sum yauman wa aftir yauman, Funga leo, wacha kesho, funga kesho kutwa, wacha nyingine, kisha uone kama utakuwa na haja ya kupangiwa namna ya kula, ya kufunga sijui masaa fulani, wakaita sijui saumu ya nini. Wewe unayo saumu ya Mtume alokuwekea, wataka kuacha haya ya Mtume, unakimbilia kwenye hiyo saumu nyingine ya kukaa na njaa masaa fulani bila thawabu, bila nia. Kwa hiyo ukiwa umefunga kwa nia, ndio pia itaingia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mutapata afya, kwa sababu kupunguza mwili, kupunguza uzito, kupunguza ghasia ambazo uko nazo katika mwili yaweza kuondoka kwa sababu ya kufunga. Kwa hivyo tujitahidi kufanya mema, tujitahidi kufanya haya ya kawaida, lakini tushikamane nayo hizi rawatib za qablia, za baadia, tahajjud, kusoma Qur'an, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumswalia, kuomba dua, kuwasaidia watu kwa kutoa sadaqat, kufunga, kuswali sunna za kawaida za usiku na za mchana. Hapo wewe utakuwa umefanya istithmar, umeinvest katika mwezi mtukufu kama huu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi, na tukithirishe dua. Mtume alikuwa anasema katika hadithi, japo ni hadithi ambayo ina udhaifu, lakini imepokewa katika kueleza fadhailul a'mal. Mtume alikuwa akiingiliwa na Rajab, alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Ifanye ndio dua yako, ya Rabbi nipe baraka ndani ya Rajab na unibariki ndani ya Shaaban na unifikishe Ramadhani niweze kupata masiku matukufu kama hayo, niweze kufunga nikiwa katika hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.